Tena kwenye dimbwi la burudani TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG, na leo tumekutana na moja kati ya mabodaboda kutoka hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania, na nadhani angekuwa na machache ambayo angetuelezea kutokana na maswali ambayo tunayo yanayotokana na viongozi au serikali inayoangalia kambi ya wakimbizi ilivyotoa oda ya pikipiki zote kuwekwa ndani na isionekane hata moja ikitembea barabarani. Hivyo labda angekuwa na maneno machache kama bodaboda ambayo atakuja kutuelezea na utamfahamu kwa majina, atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Mosi Swedi ya Contrao Jubilee d'Or.
Okay, mimi nadhani hilo la Control ndo jina ambalo mimi waga nalisikia sana barabarani. Yes, na nadhani wewe ni moja kati ya wale mabodaboda ambao ni waadilifu sana tena watulivu. Sijawahi kusikia hata sifa yako mbaya kama walivyo wengine ambao huendesha vibaya vyombo vya moto nini hivyo. Na labda ungetuambia kidogo kutokana na hili swala la serikali au wakuu wa ulinzi walivyosema kwamba hawataki vyombo vya moto viwe vinatembea barabarani hususani pikipiki. Wewe kama bodaboda ulilisikiaje hilo swala na una nini cha kuwaambia viongozi wanaotuangalia pale?
Aya, asante sana. Ya, mimi kwanza niseme nashukuru sana kupata nafasi kama hii. Ya, mimi ombi langu ambalo ningeomba kwa serikali ni kwamba wenyewe wametuumiza. Ya, kama wametuumiza, nasema hivi sababu gani? Pikipiki sasa hivi kambini ilikuwa ni ajira ambayo inaajiri vijana wengi sana. Baada ya watu kwa bila hawana kazi, vijana wengi wakaamua kujiingiza kwenye kazi ya pikipiki.
Ndio.
Ya, sasa hivi kama wenyewe wakuu wa kambi wakasema pikipiki zifungwe, hatuna budi ya kupingana na serikali.
Yeah.
Ya, hatuna budi sababu serikali ikishaamua la kwake lazima mfuate mkondo. Ila tu ningekuwa na ombi kuomba kwao ya kwamba watuhurumie. Sababu gani? Sisi pamoja tuna mafamilia. Ukiangalia vizuri hali ya kambini, chakula kimepunguzwa sana. Ya, na ukiangalia chakula ambacho tunapata kambini chakula cha aina moja tu. Lakini fuatana hizi kazi ambazo tulikuwa tunazifanya siku moja moja huwa tulikuwa tunabadili chakula sababu na kipato ambacho tunakipata. Sasa unafikiri wakifunga hiyo kazi tutaenda wapi na watoto? Kwa hivyo kwangu hilo jambo kabisa sijalisikia vizuri, lakini imeshafikia, lazima tufanyeje? Tukubali. Ya, ila tu ningewaomba wenyewe waweze kuturumia kabisa, sababu hapa kambini uibaji ni mwingi sana, ukabaji hivyo hivyo, sijui kudhulumu. Lakini hii kazi moja ya pikipiki ilikuwa inapunguza kidogo ya makazi kama ya kuiba, kudhulumu. Sababu ukiangalia pikipiki ni kazi kubwa sana ambayo ina vijana wengi sana wanaifanya. Nafikiri umenielewa hapo.
Ya, mimi nimekuelewa na labda nimuulize yule anayetazama pale kama na yeye ameelewa pia. Hivyo ningeomba kukuuliza swali lingine ambalo ni labda wewe binafsi unaweza ukawa unahisi sababu mojawapo ya wao kufunga pikipiki kama unavyohisi wewe inaweza ikawa ni nini? Je, inatokana na uendeshaji wa mabodaboda au ajali zimekuwa nyingi au kuna sababu nyingine ambayo unahisi wewe kama bodaboda?
Ya, kama mimi bodaboda, naona tu yani tu wenyewe wameamua tu kuzifungia tu hivyo, sababu ukisema kama ni ajali, ajali duniani nzima kuna maajali yanafanyika, sio hapa kambini tu. Tukisema ndani wingi wa pikipiki, yani sijui kama nikasema sababu gani, ila tu wenyewe tu wakaamua tu wafanye hivyo, sababu wanafaga wakiamua wanamuaga tu hivyo, lakini sio kama sababu ya maajali ama sijui pikipiki zinakuwa nyingi kambini. Hilo mimi sijui, na sisi tu wameamua tu wazifungie tu.
Ya, na tukirudi kwenye sheria za kuhusiana na ukimbizi, nadhani serikali ya Tanzania wakishirikiana na UNHCR waga wanatuambia kwamba mkimbizi ni mtu ambaye hana mikono wala miguu.
Ndio.
Na hivyo nikikumbuka majuzi hata mimi niliwahi kuwa bodaboda na niliwahi kuifanya hiyo kazi. Sema kuna siku fulani nilikuwa nimeingia mbaroni, yani nilitembeza vibaya nikashikwa maeneo ambayo hayastahili mkimbizi kufika na pikipiki, na nikaonyeshwa baadhi ya sheria. Wakanisihi na kuniambia kwamba kazi hii ya pikipiki nyinyi mnaruhusiwa kuifanya na sio kwa ruksa ya serikali ya Tanzania, Bali ni sisi mapolisi ambao tunawaruhusu, ni kama tunawasaidia, maana ni ile ubinadamu. Ya, kwa hivyo ni kama hairuhusiwi mkimbizi kufanya kazi yoyote ile, kwa sababu mtu ambaye hana mikono hatakiwi kufanya kazi. Je, hilo swala wewe umekubaliana nalo kwamba sisi tunastahili kukaa bila kazi au ni vizuri watuachie vile ambavyo walikuwa wametuachia kama ubinadamu ufanye kazi?
Ya upande wangu mimi wangetuachia binadamu ufanye nini? Ufanye kazi. Sababu gani? Kweli mkimbizi ni mtu ambaye hana mikono na miguu. Lakini ukiangalia ukifika kwenye semina zao kama vile wenyewe watu wa UNHCR pamoja na serikali ya Tanzania wanasema kwamba tu tunajiongeza. Sasa hivi mashamba yote wametunyang'anya huko, tuseme kama vile eneo kuna walimiwa wametunyang'anya. Sasa ukituambia eti tuishi bila kufanya kazi, sasa tutaishije? Sawa, chakula ambacho ni kwanza wanatupa, yani akifikia hata wiki moja akienei. Sawa. Kama kweli mkimbizi ni mtu ambaye ana mikono na miguu na tukisema eti tusijiongezi, basi inatokea sana wenyewe chakula ambacho tulikuwa tupa basi kirizishe. Sawa, kiwe kingi na tena kiwe kia aina. Ya, sababu huwezi kuniambia kila siku nakula tu na maharage na maharage. Kwa mimi nilikuwa nimefungwa? Jibu ni hapana, sipo shuleni, sipo gerezani. Ya, kwa natakiwa kupitia hizo kazi sisi wakati tunajiongeza. Yeah.
Okay, vizuri sana.
Kwenda kumalizia
Malizia na swali langu la mwisho. Nadhani pikipiki ilitolewa oda hapa kamili kwamba pikipiki mwisho wa kutembea iwe ni 23 tarehe. Yes, nadhani ilikuwa ni majuzi hapa. Wakasema kwamba tarehe 24 kusionekane pikipiki hata moja barabarani. Lakini vijana wetu wamejifanya vichwa ngumu na wamekaza masikio kabisa, wamejifanya kama hawajasikia. Tarehe 24 mimi mwenyewe binafsi niliangalia barabarani pikipiki zilitembea tena shazi kabisa zikiwa zimejaa vishada kama kawaida nini. Kwa wewe kama bodaboda una nini cha kuwashauria hao mabodaboda ambao hawakutii? Maana wewe binafsi umesema kwamba ulitii na mpaka sasa pikipiki hauna, ushaiuza kwa sababu serikali ilisema na wakaheshimu kile ambacho ilisema. Wewe kama bodaboda mwenzao unaweza kuwaambia nini wale ambao wanakutazama?
Ya, mimi cha kuwashauria ya, ni kwamba cha kwanza wafahamu kwanza hapa tulipo tupo kimbizini. Ya, na kama tupo kimbizini na kawaida ama kwanza hata Kongo kote tulipotoka, serikali ikishaamua la kwake lazima kwanza walifuatilie. Kwa sio vizuri wenyewe kuwa wanafanya tena kazi na kati serikali imekataa pikipiki zisitembee. Ya, kwa hiyo ningewashauria tu waachane kwanza kuendesha pikipiki. Waache kabisa. Mimi mmoja hapa kwangu niliuzaga kufuatana kisa nikapewa kauli kwamba pikipiki zisitembee tarehe 23. Kwangu nilitoa kabisa.
Wasema 24 sijui kama isionekane.
24 isionekane. Kwangu nilitoa sababu nitii amri. Kwa hiyo cha kuwaomba tu wenzangu mabodaboda ni kwamba tusijifanye sisi tuko wajuaji ama tuseme sisi ndio wapinzani wa serikali. Hamna. Ya. Ningeomba tu hizo pikipiki waziuze ama waziweke kwanza ndani, wasubiri tena wenyewe tena wakiamua tena wakiruhusu tunafanya tena tunafanya tena kazi kama kawaida, lakini kwa sasa bado wamekataa, waache kuendesha pikipiki. Ya, ndio ushauri wangu.
Okay, vizuri sana. Nadhani tulikuwa na ndugu yetu hapa na hayo ni machache ambayo alikwenda kuyatoa yeye binafsi yanayousibu moyo wake saizi na yanayoumiza moyo wake na ushauri kwa mabodaboda ambao hawataki kusikia. Pia alikazia kwa kusema kwamba serikali wao wametii wito au wametii kile ambacho serikali imesema, na wangeomba walifikiria hilo swala vizuri kutokana na vijana saizi wanakwenda kufungiwa kazi hiyo, hawatakuwa na ajira yoyote ile, na akasema kwamba kazi hiyo ilikuwa imepunguza uwizi na tukio nyingi za kihalifu, hivyo labda hizo kazi zikipotea hapa kambini vijana watarudi kwenye hali kama ile ya zamani. Nadhani kesi zilikuwa ziko nyingi sana, mpaka sasa zilikuwa zipo, lakini tunategemea kwamba zitarudi kwa sababu kazi itakuwa hamna. Na nadhani katika pitapita zangu kuna kijana nilimuuliza naye ni bodaboda pia, akaniambia blaza, mimi siwezi nikalala njaa na nimeona sola yako umeiweka vibaya, nitapita nayo. Hivyo basi kinachosababisha mtu afanye hivyo ni njaa. Kwa hiyo nadhani wakimbizi wameomba zaidi sana viongozi wetu, serikali inayotuangalia, mtuangalie kwa hilo swala na mtusaidie tafadhalini sana, mtusikilize. Binadamu hufanya kazi, tunajua haistahili mkimbizi kuwa na chuma cha moto, lakini tunatafuta kidogo ili angalau mkono uende kinywani. Hivyo kama kunaweza kukawa kuna uwezekano, mnaweza mkatusaidia Saidia kwa kuachia hiyo oda ambayo mliitoa ili kuirudisha ikarudi nyuma na kazi zetu ziendelee za pikipiki kama haito wajali. Hivyo mimi ni Side Boy aka Kaplano G, labda niseme kwamba nimeshukuru sana kwa kuendelea kuwa moja kati ya mafuanisi zetu, na nadhani sisi tunaikubali sana sapoti yako na tutaendelea kukuburudisha kama kawaida. Nyuma ya kamera niko na Mtumbadi Justin. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ciao.